Hamjamboni tena wandugu wapendwa, ni mimi Caleb nimerudi tena kwenye kamera hii nikiweza kuwaambia kuhusu kampuni yangu ya 4LIFE. Hii kampuni ya 4LIFE niliwaambia iko na aina mbili. Kuna biashara ambazo huleta pesa. Hiyo ni wakati unapofanya biashara kupitia hii kampuni ya 4LIFE. Ukinunua unauza, kuna zile points ama kuna ile pesa ambayo wewe ubaki nayo. Kuna pesa ama kiwango cha wholesale wakati unanunua kwa kampuni direct, kuna ile bei yake, na kuna bei ya wewe ambao unaenda kuuza kwa customer. Hapo huwa wanakuachia kiwango fulani cha pesa kulingana na product zenye umenunua. Na kuna aina nyingine ambayo tulisema kuhusu afya kupitia katika hizi bidhaa zetu ama hizi product za 4LIFE. Tuliwaambia tuna products tofauti tofauti, na hizo product ziko na majina nyingi na zote zimetengenezwa kulingana na shida ambazo watu huwa nazo na vile zinaweza kusaidia kutatua hizo shida. Wandugu, wacha niwaambie, mnajua wakati huu shida zimekuwa nyingi katika miili ya wanadamu. Kuna zile zinaharibiwa na mazingira, hewa ile ambayo tunapumua kulingana na hizi viwanda ambavyo vinatengeneza makemiko tofauti, huwa vinarusha hizo gesi angani. Wakati zinarushwa juu, zikirudi chini, sisi tunapumua hiyo pumzi, inaathiri ama inaharibu maisha ya wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umeharibika. Tumeona kwamba msitu imeanza kuisha. Kuna watu ambao ukimwambia kuna mti unaweza kutoa uzito ama unene wa futi 6, atakwambia hiyo haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu watu walikata mashamba na wakamaliza. Ndio maana serikali kila mahali zinajaribu kuweka mikakati ama kuweka masheria ya kuzuia misitu isikatwe. Kwa sababu tukiwa na misitu ama mashamba ambayo ina ile asili yake, huwa inatengeneza ile pumzi ama hewa ambayo tunapumua, na ndio hiyo inayotupea maisha safi. Lakini kwa saa hii imekuwa ni shida, sababu wanadamu wameharibu ulimwengu, wameharibu dunia, hata wamechimba chini wakitafuta hizo madini. Hiyo ndio imeharibu dunia. Sasa wakati tunapoingia katika kampuni hii ya 4LIFE, tunapata ile vitu ya asili ama ile originally inaweza kusaidia mwili wa kibinadamu. Tunakuta watu wakiwa na shida tofauti katika kichwa. Unaweza kuta mtu ukimwambia neno sahihi, baadaye anakuja ukija kumuuliza tena anakwambia hata sikumbuki na sijawahi kusikia kitu kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hii chakula zote tunazokula, ukianzia kwa ugali ama mahindi, mahindi yenyewe hukuzwa na fertilizer. Wakati unapopanda mahindi, fertilizer ndio hiyo unaanza kupiga madawa ya kuua wadudu, ndio hiyo unaanza kuweka madawa ndio isiweze kuharibika ama isipigwe na baridi. Hizo zote zinakuja zinaingia ndani ya hiyo mahindi, na hiyo mahindi inakuwa ni chemical. Wakati tunakula ugali, unakuta sio ugali tena tunakula ile dawa, zile chemical ambazo ziko ndani ya hiyo mahindi. Ukikula nyanya pekee, nazo kuna madawa nyingi huwa zinapigwa ndio zizuie hiyo baridi, ziweze kuzuia wadudu na ziweze kukomaa vizuri. Unakuta mtu amepanda mahindi siku hii, saa hii leo, unahesabu siku 60, unasema karibu mahindi yangu ni kule. Ukipanda nyanya nayo unaanza kuhesabu 45 days, siku 45 unaanza kufikiria kuvuna. Lakini kitambo mtu alikuwa anapanda mahindi inamaliza mwaka mzima na hajawahi kula mahindi, na hiyo mahindi inakomaa polepole. Hiyo ndiyo original ya mahindi. Sasa hizo vitu vyote vikishaingia ndani ya mwili wa mwanadamu, ndio huanza kuharibu hizo chemchemi za mwili, ndio tunaanza kupatwa na magonjwa tofauti. Wengine ndio utasikia amegonjeka kansa kwa kichwa, wengine ndio hawa hawaoni, wengine ndio hiyo meno imetolewa, wengine ndio hiyo wameanza kusinezit ni vitu kama hiyo, kifua ndio hiyo, diabetes, ugonjwa wa sukari ndio hiyo, kids ndio hiyo inaingia, na magonjwa mengine tofauti. Hizo zote huwa zinasababishwa na ile chakula ambacho tunakula. Ndio maana mara nyingi tukitembea hapa mtaani barabarani, ndio utasikia watu wengi wakikuambia tuna dawa ambayo ya kuua minyoo, ya kuosha tumbo ama kuosha damu. Lakini nazo pia huwa unakuta ni ile ile makemiko ambayo imetengenezwa na viwanda tofauti tofauti. Hiyo ndio inaharibu maisha ya wanadamu. Ndio niliwaambia kwa video nyingine niliyotengeneza, niliwaambia unaweza kuta mtu kijana kama chini yangu, sisemi kama mimi, unamkuta akiwa na miaka 25, lakini ukihesabu ama ukimwangalia, ukijaribu kulinganisha, unamkuta ni kama mzee wa miaka 60 ama 55. Ameanza ndio huyo ametoa umvi, amekuwa na shida kwa macho, ndio huyo haoni, ni kuvaa miwani na vitu kama hiyo. Wandugu, ni kwa nini? Ni sababu ya chakula, mazingira imeharibiwa na viumbe wanadamu. Sasa kuhusu huu kusahau ni ugonjwa. Kusahau ni ugonjwa. Tuna product hapa katika kampuni hii ya 4LIFE inayoitwa Recall. Recall ni product ambayo unapata katika kampuni hii. Ukiichukua Recall, sijakuja nayo lakini nataka kuizungumzia. Inagusa katika bongo ya mwanadamu ama inafufua ile chemchemi ambazo zimeharibika, zile zinasababisha wewe uwe makini sana, kuwa unakumbuka kila kitu uliambiwa. Kama siku hizi ukiona mzee mkongwe wa miaka 80 ama 90 atakwambia history ya wakati uliopita kwa miaka yake. Lakini kijana wa siku hizi ukimuuliza mambo yaliyopita miaka 2-3 iliyopita hatawahi kumbuka, mpaka ajisaidie kwa simu, machine na gazeti fulani ambazo zimeandikwa wakati ule. Lakini kama sio hivyo, ukimuuliza ni nini ilipitika wakati wa, baada ya miaka nyuma ya miaka 3 iliyopita, hata kumbuka, hatawahi kumbuka. Lakini ukiuliza mzee mtu wa miaka 90 ama miaka 85 atakwambia history ya maisha yao na vitu vyote vyenye vilipitika katika kijiji chao. Sasa hii product nimesema inaitwa Recall. Ni product nzuri sana, inasaidia katika maisha ya bongo, inafanya ama watu ambao wana shida ya kusahau, watu ambao wana shida ya kusahau inawasaidia kabisa, namaliza hizo shida. Kuwa na uchovu wakati umefanya kazi. Mara nyingi tukishachoka ndio huwa tunasahau vitu ambavyo tulikuwa tumepangia kufanya. Hiyo inakusaidia kumaliza hiyo uchovu, hiyo mchoko yote inaisha. Unalala ukiwa vizuri, unafikiria vizuri, unaamuka ukiwa mtu aliye na ufahamu, kukumbuka kila kitu. Na unakuwa si mtu wa kawaida kwa watu wa wakati huu, unakuwa ni mtu mwenye kuwa na nguvu, unakuwa na afya nzuri. Wakati unapokuwa na afya nzuri, huwa na maisha ama unaishi na watu wengine vizuri. Utakuta watu wengine asubuhi ukiamka, anaanza ugomvi na watu, Na hawakulala pamoja naye, hamjui. Ukikutana naye barabarani hata kupea njia upite, anaanza kukusukuma, na ukianza kuongea naye anaanza matusi. Ndio hiyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amelala vibaya, hajapumzika, ubongo yake iko na shida, maisha yake katika kifua chake hafikirii vizuri. Sasa hii product inakusaidia vizuri, unajihisi vizuri, inasababisha ubongo yako ikuwe sawa, iwe inapanga kila kitu kama vile ilivyo, vile umeambiwa, vile umetembea, ama yale ulifikiria unayapata yakiwa sawa. Unaanza kufikiria vile utakavyopanga hizo project zako. Project zako unaweza kuikuta mtu ameipangia leo, baada ya siku mbili hatakumbuka tena. Unakuta document zako, karatasi zako umeandika, unaziweka hapa, kesho umezikosa. Kwa nini? Kwa sababu ubongo yako haiko katika mpangilio. Lakini ukiwa na hizi product zitakusaidia na utazitumia pamoja na hii transfer factor. Hii transfer factor hii ni ya muhimu sana, hii ni ya muhimu sana transfer factor. Kuna hii ni transfer factor plus, na kuna ingine transfer factor zinc, na kuna ingine inaitwa transfer factor formula. Zote zile ukitumia na pamoja na hii record itakusaidia kufika katika malengo yako, katika project yako, katika mradi yako zote ambazo umepanga. Na hapo utakuwa na maisha mazuri katika nyumbani, hautakuwa na ugomvi na watoto na mama na majirani na watu ambao wamekuajiri kwa kazi, hautakuwa na shida nao. Wandugu wapendwa, nimesema kwa nini waajiri watu ambao wanatuajiri katika kazi ni kwa sababu sisi hatujawahi kujua kupanga miradi yetu. Nguvu zetu ziko katika mikono yetu, ziko katika maisha yetu, ziko katika hali ambayo tunaishi. Unaweza kuanzia kitu kidogo tu na inakusaidia kufika katika mpangilio yako ama vile unavyotamani kufika. Wandugu wapendwa, sitasahau kuambia hizi bidhaa zetu za 4LIFE, wakati unaingia ndani, kila kitu, kila product ni ya muhimu katika maisha yako. Si kusema tu ati tumesemelea juu ya ubongo na unaishia hapo, hapana. Kuna zingine za asthma, za kufungua kifua kikuu, kuna za diabetes, kupunguza sukari, kuna wale watu ambao wamekuwa na unono mzito sana kupitia kiwango ambacho anatakikana kuwa nacho. Unakuta mtu ana urefu wa futi 1.5, lakini unakuta amebeba mzigo wa kilo zake zimekuwa karibu 150. Imagine mtu anakuwa kama ng'ombe, kama amebeba ng'ombe ama amebeba mzigo ambayo hauwezi kufikiria. Hiyo mifupa huwa inachoka, ndio unakuta watu wameanza kukaa chini, hawezi akatembea, hawezi kufanya chochote. Hiyo ni ugonjwa mbaya sana, lakini katika hii kampuni yetu ya 4LIFE, yote shida zote hapa zinatatulika, zinaisha kabisa na mtasaidika. Na waalika na waambia, njooni tuendeleze kampuni, tuendeleshe maisha yetu, tujisaidie, tujimudu katika hali zote. Kwa wakati huu naweza kuambia kuna wakati uliopita watu walipata shida nyingi ambayo tulikuwa tunasikia ni corona, ni sijui magonjwa, majanga nyingine za magonjwa. Hizo zote ukiwa na hizi product ama hizi bidhaa zetu za 4LIFE, hizo zote tumeepukana nazo, tunaepukana nazo, hizo shida hazitatupata. Uchumi tunayo, maisha bora tunayo, usalama nyumbani uko. Hii mambo ya kufarakana saa zote, watu njiani, nyumbani, kazini, kila mahali, hizo zote zitakwisha. Asanteni, karibuni. Narudi tena kuambia mimi naitwa Caleb, namba yangu ni 0721 999 298, 0721 999 298.
Kwa Kiswahili namba ni 0721999298. Asanteni, mimi naishi hapa Nairobi, Kayole Patanisho. Ukitaka usaidizi wowote mahali popote ulipo, nipo karibu ya wewe, nitafika mahali popote ulipo, usijali, hata kama uko nje ya Kenya, hata kama uko hapa Kenya, ukiwa Busia, ukiwa Mombasa, ukiwa Garissa, ukiwa Moyale, ukiwa Kakuma, ukiwa hapa katikati Mount Kenya, mlima huko, kila mahali tunafika na tutakufikishia bidhaa zetu. Watu wa Eldoret wamenufaika nayo, watu wa Kericho wamepata, watu wa Isiolo wamepata, watu wa Meru nao tumefika pia. Hakuna mahali hatuwezi wafikishia hizo bidhaa zetu. Karibuni, asanteni na waalika nyinyi wote.